Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Karibu tena, anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe sana mahali hapa, uko mahali sahihi. Umeleta na Bwana wetu Yesu Kristo kujifunza, kuongeza maarifa, kufua vazi lako, kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Hivyo usipuuzie kila video iliyotuma mahali hapa, ina umuhimu katika safari yako ya wokovu. Hivyo ukipata muda, kaa chini, tulia, ukiongozwa na Roho wa Bwana ukasikilize kila video, kuna kitu utaokota, kuna kitu utapata. Haleluya, mtu wa Mungu, tumkaribishe Roho Mtakatifu leo tukapate kusikia ujumbe mwingine ambao utatusaidia katika safari yetu ya wokovu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako, tunajinyekesha chini ya mkono wako uliotukuka. Tunaomba ulinzi wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Baba, sema na watoto wako, sema na kila mtu akapate kuelewa. Baba, utusaidie Bwana kupitia Roho wako akatufundishe yote ambayo tunahitaji kusikia siku ya leo na tukaelewe na kuyafanyia kazi. Kila mipango ya ibilisi, kila kazi za giza tunazifunga na kuziteketeza kwa moto wa Yesu. Baba, tamalaki mahali hapa, malaika zako akatamalaki katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, naomba nikiamini, amen. Karibu mtu wa Mungu. Kwanza ninaomba mnisamee sana. Ujumbe nilipata muda Jumapili iliyopita nilikuwa nimewahi kanisani, nikawa nasubiria muda wa ibada, Bwana akanipa ili andiko, lakini mpaka imefika leo sikufanyia, yani ni kama nilikuwa ninasoma afu ninaishia kati, nasoma naishia kati. Kwa hiyo ningetakiwa by Jumatatu niwe nimesha leta hapa, lakini nikafanya ni uzembe, ni mbele za Mungu ni uzembe, hivyo ni kujivuta. Hivyo naomba mnisamee kwa kuchelewa kuleta huu ujumbe. Mungu anisamee zaidi. Yes. Sasa Mungu alinifunulia, nilimwambia kama kawaida, Bwana sema nami. Yeah. Najuaga nikikaaga hiyo sehemu nikimwambia Bwana sema nami, ananipa andiko, afu ananizidi kunifundisha kwa huo muda ambao nipo hapo. Na kunifundisha zaidi ni pale napotulia ananifunulia. Sasa akanipa Yeremia 22 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yes. Nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema, Bwana akasema hivi, shuka nyumbani kwa mfalme wa Yuda ukaseme neno hili huko, ya kwamba sikia neno la Bwana, e mfalme wa Yuda, wewe uketie katika kiti cha enzi cha Daudi, wewe una watumishi wako, wewe na watumishi wako na watu wako wote waingiao katika malango haya. Bwana asema hivi. Yaani hapa nikawa ninashuhudiwa kwamba unajua Roho Mtakatifu kuna namna ambavyo anatufichulia haya maandiko. Yeye ndo kaandika, na yeye vile vile anatufundisha namna ya kuelewa. Naweza mimi hiki kifungu nikaelezea hivi kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza, lakini yupo mwingine kwa haya maandiko akisoma Bwana atamfundisha vingine. Kwa mimi nikawa nashuhudiwa hapa kwamba hapa linaambiwa kanisa, linaambiwa kanisa, kwamba aliposema kwamba mfalme wa Yuda, ni hapa kama nina agizo sasa nikaseme na kanisa, mchungaji na kondoo zake, mchungaji na kondoo zake, na watu wote waingiao katika malango haya, katika hiyo hema ya kukutania. Ndugu yangu, nasali sehemu fulani, mchungaji una kondoo zako pale mnapoingia ndio unamaanisha yale malango ya kanisa, malango ya hema ya kukutania. Nikawa ninashuhudiwa hivyo, nyie mwingiao malango, Bwana anasema hivi kwamba Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Fanyeni mambo yanayoeleweka, mambo ya haki, sio mambo ya dhuluma. Kuna watu wametekwa kwenye vifungo, kuna watu wameshikiliwa, kuna watu wanapitia matatizo mbalimbali, wapo mashimoni, wapo magerezani, wapo katika wavu. Bwana anasema fanyeni hukumu na haki, mkawatoe hao. Haleluya, mkawatoe, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu. Tunajua mdhalimu ni yule adui ibilisi. Amewateka watu. Tupo tunakusanyika kila siku, tunakusanyika, lakini wapo watu humo humo tunakusanyika kimwili, lakini roho zao zimetekwa na yule mdhalimu na yule ibilisi, zipo mashimoni, zipo katika magereza, zipo katika wavu. Sasa Bwana anasema fanyeni hukumu na haki, ombeni, Ombeni, kwa sababu tunawatoa watu sio kwa kwenda kusema tuingie sio tushuke kuzimu, hapana. Njia, the only way ni kusimama vilivyo, kusimama ipasavyo kwa kupatana, kuwaombea hawa watu. Tupo nao, tunaingia nao katika ibada, tunaingia nao, tunasali nao, lakini ni watu ambao wamekamatwa, ni watu ambao wametekwa, japokuwa tutaona kimwili, lakini roho zao zimetekwa, zinatumikishwa. Roho zao zipo chini ya ulinzi, haziwezi zikafanya movement yoyote, haziwezi zikafanya maendeleo yoyote katika safari ya wokovu. Bwana anataka tusimame, kanisa kama kanisa, kuanzia mchungaji akiliongoza lile kundi la kondoo, kuwaombea hawa watu kwa mzigo, kwa bidii, sio kuombea tunavyozoea sisi tunakutana dakika ngapi tunasema oh tuwatoe kwenye vifungo, hapana. Kuna itengwe siku, kama ni wiki, kama ni mwezi, hawa watu watolewe. Maombi yanaambatana na mfungo kwa mzigo, kuombea hawa watu ambao wamekamatwa, wametekwa na mdhalimu, ili wawe huru. Haleluya. Kwa sababu hiyo ni moja ya kazi ya mchungaji. Sasa mchungaji anabidi asimame katika nafasi hii, aitishe mfungo. Na tunajua mfungo ambao unapata kibali ni pale ambapo watu wapo katika hali ya utakatifu. Uwezi ukafanya mfungo huku unajua kabisa kuna hali, kuna vitu ambavyo Bwana amekwambia hujavitimiza. Yamkini Bwana alisema na wewe kwa sala la toba, uombe rehema na toba, yani ujitakase wewe, kanisa kama kanisa liingie rehema na toba. Mpaka unajua unapoletewa ujumbe kwamba kanisa Bwana analiona chafu, unatakiwa uombe rehema na toba. Kama Bwana alileta ujumbe kama kanisa ni chafu, kwa hiyo unapoanza lazima Bwana alete ujumbe kwamba amesikia. Kama Bwana hajasikia, hajasema hilo tamko, ina maana bado hilo kanisa lipo katika hali ya uchafu, bado Bwana hajasikia. Kwa hiyo ile toba nzito iingie mfungo, sio mfungo. Unajua ukiomba toba kuna uzito, Bwana anaweza akashughulika na mambo mengine kwa sababu unatafuta kusogea karibu na Mungu. Lakini watu wanahisi kwamba tunapoomba rehema na toba tuiwekee tu nafasi yake, tuongeze na vitu vingine. Yaani unaweza ukaomba rehema na toba tu, lakini Bwana akakupigania. Yupo adui anataka kushambulia, anakuja na kupigania kwa sababu unatafuta kitu cha msingi, unatafuta kuwa msafi ili yule roho aliyokuwa ndani yako afanye kazi kwa ufasaha. Unajua Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo unapoomba rehema na toba ni kutaka kujiosha, kujiosha kuwa katika hali ya utakatifu ili Bwana akutumie kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo iko ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ukiingia kwenye mfungo, ukiingia sijui kwenye mapatano ya maombi, huku bado Bwana alishakwambia kwamba uombe maombi mazito, maombi ya toba na hujafanya, huo mfungo ni batili. Huo mfungo ni batili. Utaona mnamaliza mfungo, yale mambo ambayo mlikuwa mnayombea, yani kama ndo yanaanza upya, machafuko yanaanza upya tena kwa ukali. Sasa hapo utambua kwamba kuna namna ambayo hukuomba, yani hukukaa katika yale maagizo Bwana amekupa. Cha kwanza uliambiwa uombe rehema na toba, lakini what happened? Mkaitisha mfungo, mkaitisha maombi ya kuombea vitu vingine. Hiyo rehema na toba mmeomba kidogo, na Bwana hajatoa tamko kwamba amesikia, hajatoa tamko kwamba kikombe chenu kimefika level sawa na kile kikombe cha udhalimu mlichotenda, kile kikombe cha dhambi. Lakini nyie mkaomba toba rehema kidogo, afu huku mkaleta mambo yenu. Sijui tuombee kanisa hivi, tuombee kanisa hivi, tuombee sijui hivi, tuombee sijui hivi, ujenzi wa kanisa sijui mambo gani. Lakini Bwana anataka kitu cha muhimu kwanza, ile rehema na toba. Akishasikia aseme amesikia, kama alivyosikia kwenye Tanzania, ndipo hapo mnaweza mkaombea mambo mengine na Bwana atafanya kwa ukubwa. Lakini kama kanisa bado ni chafu, hayo maombi ya mfungo ni ubatili mtupu. Ni ubatili, mtaomba tu, lakini mwisho wa siku ukisha huo mfungo utaona vitu vinainuka vikali. Hapo ujue mliomba maombi ambayo hamkufuata maagizo ya Mungu. Wewe mchungaji uliomba maombi, uliitisha mfungo ambao haukufuata maagizo ya Mungu. Bwana alikuambia uombe rehema na toba, hujafanya hivyo, umeomba tu siku chache na hajasema kwamba amesikia, hapo bado huo mfungo mtakuwa mmefanya mfungo tu, lakini mwisho wa siku kuna watakaopokea hivyo vitu, lakini ile hali ya kanisa itazidi kuwa chafu mbaya, mafarakano yatainuka. Yani adui atakuwa bado ana nafasi. Ni kama adui alikuwa amepumzika kwenye huo mfungo, sasa anakuja kwa kasi kwa sababu anaona mlango bado umefunguliwa, kanisa bado ni chafu, na kukiwa na uchafu lazima apate mlango wa kupitia, atazidi kuliharibu kanisa, atazidi kulipindua pindua. Kwa sababu gani? Hamjamkabidhi Bwana, hamjaenda sawa sawa na maagizo ya Bwana. Kwa hiyo Bwana anataka hata kama mnapoenda kuwaombea hawa watu waliofungwa, nyie kwanza kanisa kama kanisa, hawa waombaji wanabidi watakiwe wawe katika hali ya usafi. Na ndio maana kabla ya kuomba tunabidi tuombe rehema na toba, kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Bwana.
Ili tuweze hao watu waweze kutoka kwenye vifungo, tusikilie, tufate kile Bwana ambacho ametuagiza. Bwana akasema tuombe rehema na toba, basi tuanze na hilo. Ndipo hawa watu watafunguliwa na watadumu. Sio ile mnafunguliwa afu mtu anakuja anarudi tena, hapana. Kwa hiyo sasa Bwana anataka tuombe, tuwatoe hawa watu waliotekwa katika mikono ya mzamu, lakini kuna vigezo, tunawatoa vipi? Lazima hao wanaoshughulika na hiyo kazi kama kanisa kuanzia mchungaji na kondoo zake wawe katika hali ya usafi, kukiwamo na masengenyo, kukiwamo na chuki, kukiwamo na mafarakano, kukiwamo na husda, kukiwamo na fitina, hapo Bwana hatasikia. Yao maombi yatakuwa tu yanagonga ukuta, hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tuelewe Bwana anachosema. Inaendelea kusema. Ukisoma hapa katika mstari wa 3, nitasoma tena. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mgeni, wala yatima, wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Mmo katika hema ya kukutania, wanakuja wageni toka mbalimbali, wanakuja na Mungu anawaleta hawa wageni, wengine ni malaika kabisa. Mungu anawaleta wageni kupima imani zenu, kuwapima, mtawapokeaje, mtawatunzaje, au ndo anakuja mgeni mnaanza kumuita huyu mgeni ni pepo, huyu mgeni ni mchawi. Bwana hajamleta hapo kwa staili hiyo. Wapo ndio wachawi wanaokuja pale, lakini kuna wageni wanakuja, Mungu anawaleta. Yamkini anataka awe kondoo hilo kanisa, lakini nyie mnamtenda mabaya kwa kumnenea, Kukumnenea. Hamna uthibitisho, Bwana amelithibitisha hilo, Roho Mtakatifu hajalithibitisha, mnamtoa yule mgeni. Kwa maneno yenu mnamfukuza. Ukimfukuza mgeni hapo umemtenda mabaya. Tunao yatima katika kanisa, tunao wajane katika kanisa, mnawahudumia vipi? Mnawapa kipaumbele kwa sampuli gani? Kwa sababu hawa watu wanatakiwa watengewe hata posheni yao, kusaidiwa nyumbani mwa Bwana. Mimi siongelei wale ambao nje. Bwana anasema tusiache kutenda wema, hasa kwa jamii waaminio. Yani wale ambao tupo, nishafundishaga hili somo kwamba wale ambao wapo tunawaabudu nao humo ndani. Hawa watu mnawajua na mnawachukua hatua gani? Mnachukua hatua gani? Au ndio mnawatenda vibaya? Mnawatenda mabaya? Kuwasaidia mwasaidii, mwisho wa siku tu mnawaacha hivyo kama walivyo. Wakajitafutie kama kula wakale wenyewe, na kati mnamjua kabisa huyu mtu yamkini kuna mtu yupo humo ni yatima, anahitaji msaada, kuna mtu humo anahitaji kula, lakini mnampa jicho gani? Mnamchukulia uzito gani? Mshachukua hatua yoyote? Au zaidi tu ya kumwacha na kama katika hali yake na kumtenda mabaya? Unajua tunakazana kwenda kuwasaidia sijui hawa wajane, hawa yatima wa huko nje, unakuta wapo sijui kwenye vituo gani, lakini humu ndani tunawaacha. Bwana anasema, Bwana anasemaje hapa neno lake? Maana hili si neno langu. Anasema msiwatende mabaya mgeni, wala yatima, wala mjane, wala kuwadhulumu, msiwadhulumu. Kuna haki zao hawa yatima, hawa wajane, kuna haki zao mnatakiwa muwape, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Mahali hapo hema ya kukutania, humo ndani nyumbani mwa Bwana, mmekusanyika, kuna watu humo hao ambao wametajwa hapa. Mgeni, mgeni ni mtu, yani mgeni anapokuja katika hema ya kukutania, katika kanisa lenu, katika kanisa lako wewe mchungaji ambao umepewa kondoo wachunge, unatakiwa uchukue uzito. Usianze sijui mgeni unasikia kuna nabii anakuja anasema huyu ni pepo, naye unaanza kumharakisha. Wengine wanachukua tu hatua ya kuwachukua wageni na kuwatupa nje, kwamba usirudi tena katika ili kanisa. Hapo mchungaji utakuwa una shida. Mungu ameshaonya msimtende ubaya wa aina yoyote. Hawa wajane muangalie kwa jicho, yani kabla ya kwenda kupeleka hizo fedha huko, angalia humo ndani wajane, yatima, wasiojiweza, wote wenye uhitaji, angalia humo ndani unawashughulikiaje, una nafasi yao, yani kuna nafasi yao, kwa sababu ukienda huko nje alafu ndani umewaacha, hapo mbele za Bwana unakuwa hujatenda kitu sawa. Kwanza unakuwa kinyume na maandiko, kinyume na maandiko, hujawajali watu wa nyumbani kwao, yani wewe ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Haleluya. Kwa hiyo tuwe waangalifu, kuanzia wewe mchungaji hadi kondoo, kuwa mwangalifu. Haleluya. Kuwa mwangalifu na haya maandiko ambayo Bwana anasema. Kwa hiyo akawa anasema kwamba msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Unajua kumwaga damu, mtu anafikiri labda uchukue panga nimchome mtu kisu nimkatekate. Kuna kumwaga damu kwa rohoni. Unakuta kule mtu anaongea maneno tu. Yaani kwa maneno yako tu Mtu unakuta unamkata mapanga, unamchana chana, unamharibu, yani it's like unamkosesha amani, anakuwa anavilia damu ndani kwa ndani. Unakuta unaongea maneno makali, unamshutumu huyo mtu wakati hizo habari si za kweli. Unamnyoshea, unamhukumu huyo mtu, hizo habari sio za kweli. Roho Mtakatifu hajakuthibitishia, hujapiga magoti kuuliza, wewe kwa akili zako umeongozwa, unanyosha. Yaani hapa naongea kuanzia mchungaji hadi kondoo. Kondoo unanisikiliza, mchungaji unanisikiliza, huu ni ujumbe wako. Usimwage damu ya mtu asiye na hatia katika hilo kanisa unaloliongoza, hapo mahali ambapo unaposali, katika hiyo hema ya kutania. Umesikia tetesi hizi na wewe unaanza. Masengenyo yamewafanya watu wengi wakatokatwe na mapanga, watu wengi waumie, damu za watu mingi kumwagika. Yaani mtu unakuta akisikia zile habari ambazo wewe umezipeleka kwa njia ya masengenyo, anaumia, anachanika. Si wote tunafanana, kuna mwingine ana kifua cha kubeba, anastahimili, lakini kwa wale wachanga rohoni unakuta wanachanika, wanavilia damu, watalia. Kumbuka machozi yake yanavyotoka, hayaendi hivi hivi, hayaendi, machozi yanaongea mbele za Mungu, watu wa Mungu. Haleluya. Uwe ni kondoo una tabia ya kusengenya sengenya, kumsema sema mtu, umesikia tu vihabari na unatafuta simu unampigia mwenzako. Umesikia hichi 1 2 3, au unakaa kitu pembeni mnaanza kumuongelea, au unakuta tu kwa namna yoyote ile. Yule mtu akija kusikia hayo maneno utamchana, ujui watu tunatofautiana. Kuna kwa mfano mimi uniseme unifanye nini, nina kifua, namshukuru Mungu amenipa kifua, nitabeba, nitabeba, Mungu atanitia nguvu. Lakini kuna mwingine atasambaratika, atavilia damu, damu itatoka huko rohoni, yani moyo utavilia damu, itampiga. Yale maneno yanapiga sana, maneno yanauma, maneno yanamfanya mtu akate tamaa, maneno yanafanya mtu aache wokovu. Sasa mbaya zaidi uwe wewe ndio chanzo, utakuwa umemwaga damu ya huyo mwenzako, ndugu katika Kristo. Bwana hataki hilo. Habari za masengenyo, habari za kuhukumu, habari za kumzungumzia mtu vibaya, huna uhakika nazo, Bwana hajasema na wewe. Maanake mtu atakwambia Bwana ameniambia hivi na hivi. Bwana amekwambia kweli? Amekwambia kweli kuhusu ndugu katika Kristo? Na hata kama amekwambia, alikwambia uende kuzungumzia kwa watu wengine? Yamkini alikwambia ili umuombee, lakini wewe ukishaambiwa tu unapeleka habari kwa watu wengine. Huyo mhusika akija kusikia, shetani anatumia mlango, anamsikilizisha, unashangaa tu habari zimemfikia kwamba hawa watu fulani wanakuzungumzia hivi. Sasa kuna wengine wanaumia. Ndugu yangu, wewe hayo maneno yako ni upanga, yatamkata huyo mtu, yatamfanya amwage damu. Sasa hili ni onyo kwako wewe kondoo, una tabia ya kuongeaongea mtu, kumwongelea mtu. Yaani kila mtu aangalie mambo yake. Wewe kondoo angalia mambo yako, umesharekebisha. Bwana akija sasa hivi atakukuta moyo wako uko safi au ndio moyo wako umeshakuwa mchafu? Haleluya. Yamkini mara kwanza Bwana alikuambia una moyo safi, lakini sasa hivi huo moyo bado uko safi kwa hayo yanayoendelea hapo sehemu unaposalia? Moyo wako, vazi lako bado ni jeupe au limesha najisika? Tusikose kuzitambua hila za shetani. Shetani yuko kasi. Shetani kuzimu imeinuka, ipo kasi. Wewe uliokuwa una mwanga mwanga kidogo anakutafuta wewe akuchafue. Sasa usipokuwa na ufahamu, usipojua hizi nyakati ni nyakati gani, ndugu yangu utaangamia. Katakata mwenzako mapanga na wewe mwingine upanga utakukata. Haleluya watu wa Mungu. Sasa angalia, kila mtu achunguze habari zake, ajichunguze kila siku, ujikague. Sio umekazana leo unapeleka habari za huyu, leo unapeleka za, unamchafua huyu, unafanya hivi. Wewe vazi lako ni safi, huyo moyo wako ni msafi. Bado una amani na kila mtu, au ndio kuna watu ambao ukiwaona unatamani upite njia nyingine, unatamani usiwasalimie, unatamani usifanye hivyo. Uko katika hali ya safi. Bwana akishuka sasa hivi utanyakuliwa wewe, au ndio atakukuta una madoa madoa? Tambua doa hata likiwa dogo kiasi gani, ndugu yangu, hapo hutaweza kunyakuliwa. Lile vazi ni jeupe, doa hata likiwa dogo linaonekana. Kwa hiyo hizi nyakati sio za kwanza kuzungumzia watu, hizi nyakati sio za kwanza kuhukumu, hizi nyakati sio za kwanza kuonyeshana vidole. Angalia kazi yako. Kila kazi ya mtu itapimwa. Angalia kile ulichoitiwa hapa ulimwenguni. Bwana alivyokutia kusudi ambao Bwana amekuitia, kusudi lako umelitimiza, kwa sababu kila itwapo leo Bwana anapokupa hiyo pumzi anataka ukamilishe lile kusudi. Katika kila siku kuna kusudi ya kukamilisha. Sasa jiulize, siku kwa mfano siku ya leo umekamilisha kusudi lako, kusudi ambao Bwana amekuamshia, au ndo unakazana kuchukua simu kuongea hivi, kuongelea watu vibaya, kusikia tu leo kazungumziwa nani, na wewe unaanza kusambaza habari. Ndugu yangu, vazi lako ni safi, kituo chako ni kitakatifu, moyo wako ni msafi.
Kwa sababu kama una tabia ya kuzungumzia watu, huo moyo ni mchafu, vazi ni chafu, tena mdomo unakuwa unanuka, kinywa chako ni kichafu. Sasa badala ya kupoteza muda na kuanza kuwazungumzia wengine, kusengenya watu, masengenyo yamezidi. Jana tu nilikuwa ninaomba rehema na toba kuhusu kanisa fulani. Bwana akatuambia hilo kanisa masengenyo yamezidi, si mchungaji hadi kondoo, masengenyo yamekuwa masengenyo, masengenyo yamezidi, kanisa zima ni masengenyo, masengenyo. Sasa kama Bwana anaona usengenyaji umezidi katika hilo kanisa, ndugu yangu, jiangalie, upo katika watu wanaosengenya, acha usengenyaji. Yaani epuka kumzungumzia mtu kwa namna yoyote, fatiza habari zako, yale Bwana alokufundisha. Kama ni mwanamke, umefanikisha kujisitiri au bado tu unazungumzia wengine, lakini wewe ukijiangalia bado unavaa nguo, sketi kama ni fupi zinaonyesha miguu huku, hufuniki shingo, umekamilisha hayo mambo. Bwana amezungumza na wanawake kwa habari nyingi, naongea na wewe mwanamke, umekamilisha, upo katika hema ukutania, umekamilisha yote Bwana alokuambia. Umefunika kichwa, unafunika kichwa kila wakati, au umekaa tu kuzungumzia watu? Wewe ukiangaliwa huku, ukipigiwa ile scanning, bado una vitu hujafanya kazi. Bado unalala na nili usiku unalala na kitenge umefunga hapa. Bado ukiwa sirini haufungi kilemba. Ukiwa mwenyewe unavaa nguo zisizostiri, unavaa bukta, unavaa suruali. Ukiwa mwenyewe ni msengenyaji, ukiwa mwenyewe mambo ya sirini ni mtu mnafiki, ni mtu mwingine. Sasa hivyo vitu ndio vya kukazania. Sio wakati wa kwanza kunyoshana vidole, sio wakati wa kwanza kukaa kuangalia nani kafanya hivi. Wewe umefanya hivyo, umekamilisha yote, umefuata maagizo yote ya Mungu? Kwa sababu kama hujafuata, ndugu yangu, kituo chako ni kichafu. Bwana anasema akija hapo ataondoka, ataondoka. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo watu wengi shetani ameshatupoteza. Anachokifanya shetani sasa hivi ni kupindua kanisa. Sisi kwa sisi humo ndani wa hema kutania tuchukiane, tunyoshane vidole, tusengenyane, na amefanikiwa kwa ukubwa. Ndugu yangu, ninavyoongea hivi ni vitu ambavyo vinaendelea muda huu, ni vitu ambavyo vinaendelea kutokea. Wachungaji wamepigwa minyororo, wachungaji wamekamatwa, mama mchungaji ndo anaongoza kanisa. Tupo tunaonga tu, unajua shetani ameshajua kwamba aha, Bwana yupo serious kuhusu mwanamke kulichunga kanisa, yani hatakiwi kuwa mchungaji. Kwa hiyo anachokifanya anaenda indirect nyuma, ataonekana mchungaji pale, lakini nyuma ni mama mchungaji ndo anayechunga kanisa. Sasa kanisa kama ili Bwana ataleta maonyo, msiposikia kinajua nini kinachotokea. Kwa sababu agano, Mungu aliingia agano na mchungaji, lakini sio na mke wa mchungaji. Haleluya, haleluya. Sio kama tunaelewana. Sasa unakuta kuanzia mchungaji, kuanzia mke wa mchungaji hadi kondoo ni masengenyo, ni chuki, ni husda, ni fitna. Yaani dunia umesharudi katika kanisa. Kanisa limeoza, limeteketea. Sasa badala wewe, unajua mwenye hekima atashtuka, atasema mbona hii hali ya kanisa imekuwa hivi? Ngoja na mimi nijitenge na haya machafuko, nimtafute Mungu. Mungu anasema mtafute Mungu maadamu anapatikana. Inamaanisha mbinguni ataingia mtu mmoja mmoja. Kila mtu ajiangalie jinsi anavyoenenda. Bwana amesema tangia umeanza kusikia mafunuo, mafundisho, umeyafanyia kazi yote. Kwa sababu unatakiwa ufatize maagizo yote, sheria zote, amri zote, ufatize zote anazokuambia Bwana. Vyote unavyosikia ufanyie kazi. Sasa umefanyia kazi zote, sio umekaa tu kumnyoshia mtu kidole, yule anafanya hivi, wewe vidole vinne vinageukia kwako. Wewe umefatiza yote aliyokuambia Bwana. Kama ni ulafi umeacha ulafi, Kama ni usengenyaji umeacha usengenyaji, kama kuhukumu umeacha kuhukumu, kama ni mtu wa wasiwasi umeacha mambo ya wasiwasi na woga, au ndio bado ni huko huko. Kujisitiri umekamilisha katika kujisitiri, au ndio bado tu shingo iko wazi, miguu iko wazi, mikono mifupi, na hata uchukue hatua yote, lakini at the same time na wewe bado eti unaanza unamzungumzia mtu mwingine, unataka kusikia habari za mwingine amefanya nini. Wewe huku umekamilisha, mtu wa Mungu. Usikose kuzitambua ila za shetani, ndugu yangu. Ukikutwa katika hiyo hali, hapo hakuna mbingu. Bwana ameleta ujumbe kwako wewe mwanamke. Umekamilisha kujistiri, umekamilisha kukaa katika hali ya utakatifu. Yale majukumu anayokupa Mungu kuombea wengine umekamilisha. Huko moyoni mwako ni kusafi, au ndio bado kuna hila, bado kumembeba mtu, kimwona mtu hutaki hata kumuona, hutaki hata kumwangalia. Ukisikia tu jina lako limetajwa moyo unalia pu. Yaani kama azifu sijui umekutana na shetani. Ndugu yangu, ukiwa katika hiyo hali, rekebisha, omba amani ya Kristo itawale moyoni mwako. Sasa huu ni ujumbe kwa kuanzia mchungaji, mke wa mchungaji, kondoo wote. Haleluya. Jichunguze, umekamilisha yote Bwana alokuambia. Sio zama za kuanza kuangalia kwamba fulani kafanya hivi, wewe umefanya nini? Umekamilisha yote?
Haleluya. Kwa sababu mbinguni kila mtu atatolea hesabu yake yeye mwenyewe amefanya nini hapa duniani. Sasa kama hakuna mtu atakayesimama pale kumsemea mtu, hakuna mtu atasema kusema kumtetea mtu, ni wewe mwenyewe umefanya nini? Muda unakatika, muda umekwisha. Bwana Yesu anarudi. Atakapokuja ataikuta imani au ndo atakuta watu ndo wako hivyo, kila mtu ananyoshana vidole? Ndugu yangu, si nyakati za kukaa kaa hivi. Jichunguze, kaa vizuri. Umeitwa katika nanili, umekaa katika nafasi yako, unasimama unaomba, unaona unazidiwa, omba nguvu za Mungu zikushukie tena uweze kuomba kwa ufasaha, uweze kuomba kwa bidii. Umesimama kwenye nafasi yako, huombi, umewekwa hapo kama taa, lakini taa yako imeshazima, la huna habari. Umekazana na wewe kuzima taa za wengine. Ndugu yangu, usitumike na shetani, usitumike kama chombo cha kuzima taa za wengine, usitumike kama chanzo cha usengenyaji kanisani. Kuwa chombo bora, tumika katika kufanya kazi ya Mungu, kuwa mpatanishi, kuwa mtu wa kwenda katika, yani wewe Bwana akiangalia hata kama kanisa zima limepinduka, anajua tu yupo pale fulani mmoja ambaye ninaweza nikamtumia kurudisha amani ya kanisa. Yupo fulani pale mmoja ninaweza nikamtumia kurudisha umoja wa kanisa. Hakuna umoja, hakuna ushirikiano, kila mtu anaangalia vitu vyake. Yani mnasali mkitoka hapo kila mtu anaangalia nani, yani kuna vikundi vikundi kwamba huyu anaendana na huyu, huyu anaendana na huyu, huyu wa Kefa, huyu wa sijui wa Apolo, huyu wa Paulo. Kristo hajagawanyika tena, mbaya zaidi bora muwe amsali sehemu moja. Mnasali humo, lakini kuna vigrupu kwamba huyu wa huyu, huyu wa huyu. Huyu anapatana na huyu. Yani hapo kuna migawanyo. Shetani amefanikiwa kuweka migawanyo. Sasa usikubali kukaa katika hiyo migawanyo ambayo shetani ameleta ndani ya kanisa. Haleluya. Kwa sababu ukishakuwa na migawanyo inamaanisha kuna mtu ambaye hauko naye sana, ndio maana umejitenga naye. Bwana amekwambia, hajakwambia Bwana ndugu yangu be careful. Umesikia tu kwa mtu be careful. Umesikia tu kwa nabii fulani be careful. Umesikia sijui umeambiwa na mchungaji be careful. Ndugu yangu, you have the Holy Spirit to confirm. You have the word of God to confirm. Bwana anasema ungali anayo mengi bado hajatuambia kwa sababu hatukuweza kustahimili. Unajua hayo mengi ni yapi? Inakurudisha katika ile somo la mwisho kutuma hapa. Kama hujapata neema nenda kasikilize, yapo mengi hayajaandikwa katika Biblia takatifu ya Mungu. Tuendelee watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia mahali hapa. Mtu hana hatia, hana makosa, lakini watu umo umo kondoo wanamuinukia, wanamshambulia. Yamkini ni mgeni, wanamshambulia. Hajui hichi, wanamshambulia. Huko wewe unamshambulia huyo mtu asiyekuwa na hatia ndugu yangu. Biblia imeshakupa onyo. Mungu ameleta onyo. Acha kushambulia mtu asiyekuwa na hatia. Acha kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Yamkini wewe ni mke wa mchungaji, wewe ni mchungaji, wewe ni kondoo, unamshambulia mtu asiyekuwa na hatia. Unajua ni mbaya zaidi mtu huna uhakikisho kutoka kwa Bwana. Bwana hajasema na wewe, Roho Mtakatifu hajakushuhudia, kwa kuwa umesikia tu na wewe unamuinukia huyo mtu. Hapo utamwaga damu ndugu yangu isiyokuwa na hatia na hukumu itakufaa sana sana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anakuonya, acha hiyo tabia, angalia umefata maagizo yote, shughulika na mambo yako ambayo hujatengeneza, rekebisha. Endelea kufua vazi lako ndugu yangu, vazi halijatakata, bado unafua, unatafuta mambo mengine, unatafuta yani ndio kwanza unazidi kuongeza uchafu. Utakaa katika hiyo hatua ya kufua mpaka Bwana Yesu anarudi usiporekebisha. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linaendelea kusema, kwa maana mkifanya haya kweli kweli, ndipo watakapoingia kwa malango ya nyumba hii wafalme wenye kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi, wanakwenda kwa magari na wamepanda farasi yeye na watumishi wake na watu wake. Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Bwana anaapa ndugu yangu kwa nafsi yake ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa. Ndugu yangu, msiposikia, maana nimesema ujumbe unamhusu nani? Msiposikia watu wa Mungu, msiposikia, msiporekebisha, msipoacha kusengenya, msipoacha kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, msipo acha kuwadhulumu hawa wajane, yatima na wageni, msipoacha kunyoosha nyosha vidole, msipoacha kusengenya, msipoacha fitina matabaka, msipoacha, Bwana anasema anaapa kwa nafsi yake, ukitii mtakula mema ya nchi, lakini msipoacha, ndugu yangu, hiyo nyumba itakuwa ukiwa. Mtajiona ndo mbona kila siku tunasali wale wale, hata wale wale wenyewe wanapungua. Hapo umeshakuwa ukiwa, watu wa Mungu. Mungu anawaondoa wale watu, anawaondoa, anawaondoa, mtabaki wenyewe. Hata waliokuwepo watakuwa ni empty, ni watu ambao hawasongi mbele, hawaendi, yani ni watu wako stagnant, wamekaa, hawaendi mbele kwenye wokovu, ni watu ambao wako pale pale. Unasikia tu kesi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya, hawaendi mbele.
Hata vitu wanavyofanya hawaendi mbele, kwa sababu mtu akikua katika mambo ya rohoni unamuona kabisa anapiga hatua, lakini unakuta watu hawapigi hatua, kuna shida. Unakuta watu mko wale wale katika ibada na hata waliokuwepo mnapungua, kuna shida ukiwa umeshaingia mahali hapo. Haleluya! Lakini chanzo kilikuwa ni nini? Hamkutii, hamkufata maagizo ya Bwana. Sasa kwa nini tufike katika stage ya kuwa ukiwa? Ungali ipo neema ya kutubu, ya kuingia magotini, ya kunyenyekesha na Bwana akawapa mema ya nchi. Haleluya! Kwa nini tufike hiyo stage? Bwana sasa kabla ya kuleta uangamifu anaonya watu wake. Atakuonya wewe mchungaji, atakuonya wewe mke wa mchungaji, atawaonya nyie kondoo, atawaonya nyie watakatifu wa Mungu kabla ya kuleta uharibifu, ili muweze kwenda katika njia sahihi. Lakini usiposikia, ndugu yangu, anasema anaapa, utakuwa ukiwa katika kila stage ya wokovu utajiona tu uko huko, Bwana atakuacha hapo, umebaki ukiwa, ndugu yangu. Unaita Bwana asikii, unasema Bwana sema na mimi, Bwana asemi, ukiwa umeingia. Mko vile vile kanisani, wanaokuja ni wale wale, hata wanaokuja wapo ukiwa umeingia. Unashangaa tu, ulikuwa unaomba kwa kubujika, ghafla unaomba tu mtu wa mwilini mwilini, ukiwa umo, hakuna maombi tena, hakuna mguso, nguvu za Roho Mtakatifu zimepotea, zimekukimbia, umebaki ukiwa. Sasa kwa nini ufike katika hiyo hali? Ungali unao neema. Kila mtu aangalie jinsi anavyoenenda. Haleluya. Neno la Bwana linaendelea kusema, kwa maana Bwana asema hivi, katika habari ya nyumba ya mfalme wa Yuda, wewe u Gileadi kwangu na kichwa cha Lebanon, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa. Ndugu yangu, ukame, jangwa tunajua ni ukame, Na unajua kukaukiwa, Mungu anaposema kukaukiwa, unakaukiwa kila mahali. Atakata na nili uchumi, kwa sababu usipokuwa na uchumi injili haiwezi kwenda mbele. Inamaanisha usipokuwa na fedha injili haiwezi kasonga mbele. Lazima kuwepo na fedha ili tuweze kupata nauli, kupata hivyo. Hakuna mambo ya kanisa, kanisa litasonga mbele. Anakata uchumi, kunakuwa na ukiwa na ukame, ukame katika uchumi. Hakuna, malango yote yanafungwa, ukame, njaa, njaa ya rohoni, njaa ya mwilini, njaa yani ukame, ukame kule. Anapozungumzia Mungu ukame anamaanisha ukame. Mtu anafikia unapozungumzia ukame, sijui kama vile tu hakuna sijui yani njaa ile chakula tu. Kumbe hata kwenye mambo ya rohoni kutakuwa na ukame. Utamuita Mungu haitiki, vitu vinakuwa yani vinazidi kusambaratika, mambo yanazidi kuwa magumu. Yani hivyo, itakuwa ni ibada za kwenda mwilini sio za rohoni. Utashangaa tu ndio mchungaji unasema, leo Bwana ninasimama hapa, Bwana ameniambia nije niwaambie ili andiko au nije niwafundishe somo. Kumbe ni huko mwilini, na itajidhihirisha kadri unavyozidi kuhubiri, itajidhihirisha kabisa huyu mtu yupo mwilini hayupo rohoni, kwa sababu utakuwa ni mtu yani utakuwa umepania, yani unajua vitu vya mwilini vinajulikana, havina utakatifu, havina upole, vinakuja kwa jazba, vinakuja kwa kujitutumua. Kwa hiyo utaonekana tu wewe mtu uko mwilini, hauko rohoni. Kwa sababu gani? Hapo ukame umeshaingia. Chanzo kilikuwa ni nini? Haukusikia maagizo ya Bwana, hukuyatenda, hukuyafata. Sasa hili ni onyo kabla uharibifu hujaendelea kutokea, kabla uharibifu hujaendelea kutokea, kabla mbwa mwitu hajaendelea kufanya kazi yake, kwa sababu unapokuwa utii maagizo ya Bwana, Bwana ule ulinzi unakuwa unatoka. Mbwa mwitu anaingia. Yaani usidanganywe pale watu sijui, unajua mtu anaweza akasema, mbona bado kuna watu wananena kwa lugha, mbona Bwana anashuka. Bwana atashuka. Unajua kuna ile Bwana anakuwa uwepo wake unausikia muda wote. Yaani ndio inavyotakiwa. Ibada mwanzo mwisho, uwepo wake. Yaani kama vile watu wanavyofurika vile Bwana anashuka anasema, sema Bwana nipo mahali hapa. Watu wanavyokuwa. Yaani ile ndio inatakiwa, kanisa lililokuwa hai linatakiwa liwe vile mwanzo mwisho, kuanzia mnavyoingia mpaka mnavyotoka. Sio tu kipengele fulani mpaka mumuite Bwana ndo ashuke. Yani mwanzo hata kabla mjamuita yuko pale, uwepo, mtu anaingia uwepo, anaingia tu yale malangoni, anaanza kushikwa, yani ndio ile nguvu inayohitajika. Sio hii mpaka umuite Bwana aje ashuke. Hapo kuna namna ambayo kuna vitu ambavyo vipo sawa. Haleluya. Bwana anaweza ikawa ni sehemu sahihi ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo milango imefunguka, wale mbwa mwitu wameingia, wamefanya ya kwao. Sasa wamekamata watu, wameteka watu. Najua kuna siku Bwana akaniambia, alikuwa anasema ipo nguvu ya giza katika makanisa, katika kanisa, imewameza wengi, lakini wewe usikubali kufungua mlango, wengi wameshamezwa. Sasa usikubali kuwa mmoja ambao wanaenda kumezwa, kwa sababu hii nguvu inatembea.
Sio kwamba ikisha meza au inalizika, hapana. Kuzimu haishibi, inaendelea kutafuna. Wewe ukiachilia mlango inakutafuna na wewe. Kwa hiyo Bwana akasema usikubali kuachia mlango, na wewe nakwambia usikubali kuachia mlango. Nguvu za giza, kama kanisa halifati maagizo ya Mungu, mbwa mwitu watakuwa humo wengi, na ndio kazi yao kusababisha watu wamezwe, kuwameza watu. Unashangaa kumeza karama za watu, vipawa vya watu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo usipokuwa makini utashangaa na wewe unamezwa. Ukishamezwa ndugu yangu, hali inakuwa ni mbaya, hali itakupata mambo mabaya. Haleluya. Kwa hiyo sasa Bwana anataka tukae katika kufuata maagizo yake. Mungu anakuambia nami nitakufanya tayari watu wenye kuharibu. Anakuambia wewe u Gileadi kwangu na kichwa cha Lebanoni, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa na miji isiyokaliwa na watu. Nami nitakufanyia tayari watu wenye kuharibu, kila mtu na silaha zake, nao watakata mielezi watakata mielezi miteule yako na kuitupa motoni. Ndugu yangu, Bwana ndio mwenye nguvu za kuinua. Unakuta anamuinua mtu, anamshusha mtu, anamleta vile vile, anazo nguvu za kuangamiza. Anainua watu special waje kukuangamiza kwa sababu umekuwa kiburi, kwa atainua watu wale watesi wako ambao kila siku kwa naomba Bwana nilinde, niepushe na watesi wangu. Sasa hii itapinduka. Umekataa kusikiliza maagizo ya Bwana, umekataa kwenda katika sawasawa na neno la Mungu. Bwana anainua watesi wako, na utashangaa mchawi anakutesa, utashangaa humo ndani mbwa mwitu wanaingia, wanalishughulikia hilo hema la kukutania, wanalishughulikia hilo kanisa sawa sawa. Ataanziwa mchungaji, atakamatwa, atakuja mama mchungaji, atakuja mke wa mchungaji, watakuja kondoo. Na hii imeshafanyika katika makanisa mengi, mimi ninavyokuambia mtu wa Mungu, imeshatendeka sehemu kwa ukubwa. Shetani ameshafanikisha kukamata makanisa mengi ambayo yanahubiri utakatifu. Sasa kama upo katika moja ya makanisa yanahubiri utakatifu, ndugu yangu, natakiwa uwe macho. Ni makanisa yanayowindwa kwa ukubwa, sio sehemu ya kukaa kaa ovyo ovyo, kwa sababu yale ambayo yanahubiri utakatifu tayari ni ya shetani. Inaweza ikawa pia inataja jina la Yesu, lakini hayahubiri mambo ya utakatifu. Hayo tayari yapo chini ya shetani. Lakini haya ambayo yanahubiri utakatifu, shetani anayawinda. Vita ni vikali mahali sehemu kama hiyo. Sasa angalia usije ukaangushwa chini. Simama wewe kama wewe, simama katika nafasi yako. Haleluya mtu wa Mungu. Unawindwa wewe mtu wa Mungu, unatafutwa. Shetani anatafuta makanisa kama tena, anaanza na mchungaji, akishamkamata mchungaji anakuja kwa mke wa mchungaji, anapindua pindua yale maagano. Ndio hivyo unasikia mama mchungaji au huyu mke wa mchungaji ndio anaongoza hilo kanisa. Haleluya. Unasikia mke wa mchungaji ndio anaongoza ili kanisa. Unasikia sijui kuna machafuko, kuna masengenyo yamezidi. Kuna kupenda pesa. Chanzo cha uharibifu mwingi, chanzo cha anguko la watu wengi, watumishi wa Mungu wengi ni pesa, kupenda sana pesa. Hapo tambua umegeuka, umefanya uzinzi, umefanya uzinzi, umemwacha Mungu wa kweli, umemfuata Mungu pesa. Haleluya. Sasa Bwana anakuonya kabla uharibifu hujatokea, kabla hajainua watesi wako. Ukiona hawa watesi wanapata kibali, kanisa limechafuka, tambua hapo tayari watu wameshaingia, wale mbwa mwitu. Wale wanaoishambulia kundi wameshaingia, wameshashambulia, watu wengi wameshashambulia. Unaona watu hawaje ibadani, wameshashambuliwa, ukiwa ukame umeshaingia, mchungaji yamkini wewe mwenyewe hujui umeshakamatwa huko tayari. Mama mchungaji amesharudi nyuma, karudi katika udunia. Unafikiri nini kinaendelea? Hapo lazima awepo mtu wa kusimama tena. Yaani ni Mungu aingilie kati mwenyewe. Kama wale ambao wanaambiwa wafanyi, lazima awepo mtu wa kusimama. Na hawa watu tutawapata wapi? Humo humo Mungu anatafuta mtu mmoja tu, wewe ambaye Mungu amekugusa, uombee hilo kanisa. Yamkini hawa watu hata hawajui hata ufahamu umeshakamatwa. Mungu atanyanyua mtu mmoja tu umo umo ambaye kidogo anajibinya, anaenda katika hali ya utakatifu, anajaribu kufuata maagizo ya Mungu, atakuinua wewe mtu wa Mungu. Wapo hawa watu wachache kwenye msafara wa mamba, kenge hawakosekani. Kwa hiyo yupo mmoja ambaye anasimama anajaribu kufuatiza kila kitu, kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana atakuinua wewe, ulisimamie kanisa, uliombee, uombee rehema na toba, uombee watu wa Mungu waliodondoka. Fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, Mungu hakosi kuokoa. Kwa sababu hapa tunajua adui hapa ni shetani. Adui ni shetani.
Na shetani hawezi akaingia kama hujafungua mlango. Kwa hiyo chanzo ni sisi tumefungua mlango, na shetani akaingia. Lakini adui zetu si sisi, si mchungaji, si mke wa mchungaji. Adui ni shetani. Shetani ndio ameinuka na kuzimu yote imeinuka, kuja kuwakamata watakatifu, kuja kulishambulia kanisa. Sasa mengi yameshashambuliwa na wengi mbaya zaidi, wengi hawajui kwamba wameshashambuliwa. Atakaye kufichulia haya ni Roho Mtakatifu, ni Bwana, ili uweze kurudi katika mstari. Wewe ambaye umesimama, endelea kusimama. Wewe ambaye umepewa mzigo kuombea hilo kanisa, endelea kuombea hilo kanisa. Wewe ambaye bado taa inawaka, iendelee kuwaka, isizime, endelea kusimama katika nafasi yako. Ukifungua mlango tu basi, yani ni hatari sana. Usiku wa kuamkia leo nilipokea tena maono. Haleluya. Tulikuwa kama kwenye nyumba hivi, lakini sasa ile nyumba ni ajabu sana. Yaani unajua nyumba kawaida si inakuwa ni na ukuta. Sasa nikashangaa, yani nilikuwa nina uwezo wa kuona mbali kule. Yaani ule ukuta kama ulikuwa ni, yani ukuta ulikuwa kama haupo, yani hivyo tuseme hivyo. Una uwezo wa kuona mbali kule chini. Unajua kama unavyonaga ile si unaonyesha jua linachomoka, kuna kwa kama yani kama kumeenda sana, afu kama kunaingia huko kunazama hivyo. Sasa nilikuwa ninaona mbali kule, tuko wengi wengi hapo, wengi wengi watu tunaosoma soma nao, tuko nao, tumekaa kwenye vitanda tumelala vile. Afu ilikuwa ni mazingira ya usiku. Na huo muda nilikuwa nashuhudia kama saa 9 hivi. Sasa na iko kipindi nilikuwa ninaomba, nikapata hayo maono, nikawa ninaona, unajua yale manyani. Manyani ni makubwa ndugu yangu. Manyani ni makubwa sana. Yanatoka huko, afu kuna hali ya hofu kadri yanavyokuja yanazidi kusogea, kuna hali ya hofu ilikuwa inaendelea pale, inatanda kwa sisi tu tuko pale. Yaani kila mtu akawa amelala sasa sehemu yake, alikuwa amelala, yani hataki kugeuka. Hataki hata kujitikisa. Kila mtu akawa amelala sehemu yake. Yani unajua ile kujifanya kama umekufa ili mtu yani akuache tu, ndio hivyo. Yani umelala kwa namna yani kwamba umezama. Kila mtu hataki, kwa sababu wale walisogea wale manyani kama wanavyotembeaga taratibu. Lakini kuna hali ya hofu kadri wanavyokaribia kuja, kuna hali ya hofu yakasogea. Yale manyani yalikuwa ni mengi, yakasogea mpaka pale tulipokuwa. Kitanda hivi tulikuwa ni yani kwa kitanda sio nisemaje, ni kitanda hiki cha kawaida mnavijua hivi double decker. Kitanda hiki double decker. Tupo kitanda hiki cha kawaida double decker, lakini yani tulikuwa tumelala wengi. Sasa sijui tumelalaje kwa kweli, nashindwa kuelezea, lakini tulikuwa tumelala wengi katika kile kitanda, juu chini upande huu na kule juu chini upande huu na kule mbele hivyo, yani vilikuwa vitanda vingi vya double decker, tumelala pale. Sasa nikashangaa wanakuja, mimi nikawa ni yani sitaki hata, unajua ile kujitikisa hivi kwamba waseme huyu mzima tumchukue, hapana. Yani wale manyani hawakuongea kitu. Wamefika pale wakawa nakagua kagua, wakawabeba hao watu waliokuwa huku mwanzoni mwanzoni mwa vitanda. Mimi nilikuwa nimekaa huku mwishoni mwa ukuta kabisa. Yani sikutaka hata kujitikisa, nikawa ndo nimesogea kabisa. Yani kuna waliokuwa wamekaa mwanzoni wakachukuliwa hao. Kwa sababu walivyoondoka wale manyani, tukageuka tukaangalia kuna wenzetu wamechukuliwa. Ndugu yangu, unapoambiwa uombe, omba kwa kumaanisha. Hawa mapepo, hiyo kuzimu tunavyosema kuzimu imeinuka, imeinuka kweli. Manefili, manyani, na sio mara kwanza kuyaona manyani. Niliona haya manyani tena vita vita yanapambana, narusha vitu vya hatari sana. Ni mapepo ambayo yameachiliwa kuja kuyakwamisha watakatifu wengi wasinyakuliwe. Sasa usije ukashikwa, unapoambiwa funga mlango fulani funga, usije ukajitia kiburi, ukajifanya kwamba unajua sana, unamkomoa, yani nimeleta ufunuo afu ufanye. Mimi nasema ninaachana na wewe, kwa sababu haujatoka kwenye akili zangu. Ni Roho Mtakatifu ambao ndio Mungu mwenyewe amenipa ufunuo nilete hapa. Kwa hiyo unaposema mimi sifanyi, sawa, lakini kusikia si ulisikia, sawa. Kusikia ulisikia hivyo. Bora ungekuwa hata hujasikia, umesikia lakini haufanyi. Mimi kwangu haina shida, kwa sababu mimi nitasema, lakini na mimi nina kazi ya kufanyia kazi. Mpaka nije niwaambie hapa na maisha na mimi huko ninafanya hivyo vitu. Haleluya. Kwa hiyo unapoambiwa ufunge mlango, funga. Kuzimu imeinuka, kuna kila sampuli ya mapepo yanachomoka huko. Mapepo yanachomoka huko. Mapepo, majini, wachawi wanachomoka huko. Sasa kama una macho ya roho utaona hivi vitu ninavyosema hapa ni michezo, ni mambo ya kuigiza. Kumbe ninakwambia kitu ukweli. Ndugu, wale watu walikuwa wamechukuliwa, wameenda kufanyiwa nini, kutumikishwa, mimi sijui. Lakini walichukuliwa wenzetu pale. Mimi nikabaki na baadhi ya watu. Tukabaki tunabaki yani mimi ilinipa mawazo katika hayo maono sasa. Nikawa ninawaza wale watu wamechukuliwa wamepelekwa wapi? Ilikuwa ni hali ya usiku. Manyani ni makubwa ndugu yangu, ni makubwa. Yamepanda kama unavyojua manefili majitu, sasa ndio yawe manyani. Yamepanda, yalikuwa mengi, yanatokea kule chini, mimi ninayaona. Yanakuja, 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 yanakuja. Na kwa sababu sio mara kwanza kuyaona katika maono, nikajua tu hapa yani kuna hali ambayo itaendelea si nzuri. Kwa hiyo wenzetu wakachukuliwa au ni kurudishwa tu kwa maombi. Ndugu yangu, ombea, ombea, ombea watu.
Usiku kweli si muda wa kunanilio. Yaani ukikosekana kwa manefili, ukikosekana kwa manyani, utakutana na wachawi, watakulisha vitu, watakunyweshwa vitu, utashangaa umelishwa sijui vipande vya nyama, utashangaa umenyweshwa vitu ambavyo havieleweki, utashangaa sijui umekaa umekutana na wafu. Yaani utatafutwa kila mahali, ili mradi tu yamkini hiyo unyakuo ukukute hiyo siku huo umenajisika. Na ndio maana nikasema as long as upo katika hii dunia, watia unajisi wapo wengi, wengine watakuja mwilini, wengine watakuja rohoni. Mwilini mtu atakuja tu atakusemeshia mada yote, atakwambia vitu vya ajabu tu, akutie unajisi, ukasirike, uchukie, umweke moyoni, ukose kuwa naye amani. Hapo umetiwa unajisi mtu wa Mungu. Na sasa na wewe usipotambua ila za shetani, utambeba huyo mtu moyoni, utakosa amani na huyo mtu, utashangaa unamweka tu, unasema mimi nitamsalimia tu kwa kujichekesha, lakini huku moyoni umemweka hapo, huku katika hali ya unajisi, una chuki, umemweka mtu, huna amani na mtu, umenajisika wewe. Ukija unyakuwa katika hiyo hali unaachwa. Sasa utatafutwa kila sehemu, mwilini utatafutwa tena, hatoki mbali, umo umo sehemu unaposalia, umo umo. Na ndio maana nikasema hizi nyakati za mwisho shetani anajaribu kuchafua watu, kuwachafua nyie katika hii makutania, msiwe na amani, yani mkionana muwe mnachukiana. Unaweza usimchukie mtu, lakini ukikosa amani na mtu, maybe huyu mtu yuko hivi, tambua hapo unajinajisi mwenyewe, unajinajisi, na tambua ikikukuta unyaku, kwa sababu hatujui siku wala saa tunazoshuka, tunapokufa hatujui. Ndugu yangu, tafuta kujisafisha kila wakati. Kila mtu anashuka kituo chake. Unashuka saa ngapi mimi sijui, unashuka wapi mimi sijui. Kwa hiyo kuepusha hiyo, jiweke katika hali ya usafi, ondoa mashaka na mtu, kumwazia mtu mabaya hapo tayari. Kama huyo mtu hayuko hivyo, umetenda, umesha hukumu, na tumeambiwa tusihukumu, umeshamhukumu huyo mtu, umemwazia mtu, yani umemwazia huyo mtu kwamba ni mtu mbaya, kumbe sio mbaya, umesha hukumu. Sasa ndugu yangu, yani mioyo ya watu sasa hivi mingi ni michafu, Mioyo ya watu wengi sasa hivi ni michafu. Bwana akichungulia anaona mioyo michafu, kanisa chafu, watu ni wachafu. Yaani kwa sababu gani? Ya kubeba watu, yale mafarakano ambayo shetani anajaribu kutibua kanisa. Sasa kanisani unatoka kusali lakini bado umembeba mtu. Hapo ni kama hujasali. Unaenda kulala unakutana na haya manyani, unakutana na manefili, unakutana na mapepo, wachawi, utaota ndoto za uzinzi, utakimbizwa hivi, mara huko sijui unatumika huku unapika pika na watu wasioeleweka. Ndugu yangu, yani una hizi nyakati za mwisho ni za kuwa nazo makini. Sasa ni heri ujishughulikie mwenyewe ili utakapoota uote ndoto nzuri tu za kupokea ujumbe, za kufanya kazi ya Mungu, unahubiria watu, kuliko unaota hizi ndoto alafu bado na wewe unaenda nyumbani mwa Bwana unaanza kubeba mtu mwingine. Ndugu yangu, hapo unazidi kuchafua vazi lako. Ninakwambia kwa upendo tu, rekebisha mambo ya nyumbani mwako. Hakikisha una amani, uko katika hali ya usafi. Unamwona mtu hayuko vipi, muombe, mweke katika maombi, Bwana atasema naye. Wewe kazi yako ni kuomba, sio kazi yako ya kusema huyu yupo hivi. Hiyo sio kazi yako. Yaani unajipa majukumu ambayo hukuandikiwa, unajipa mizigo ambayo hukuambiwa ubebe. Haleluya watu wa Mungu. Hili somo likuelee, somo likuenee, uelewe na ufanyie kazi. Hizi nyakati sio za kukaa kizembezembe. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo hayo maono yani yakakata kwa namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo shetani anajaribu kwa namna nyingi kutia watu unajisi. Kuna maono pia nilipokea. Nilikuwa na huyu mama nimekaa katika hiyo nyumba, ananiambia kila inapolia azana ile ya msikitini ile, ndio kama wanajiandaa kwa ibada. Unajua kabla, yani ndio muda wa ibada zao kufika, muda wa kuswali, wao wanasema kuswali, muda wa kuswali kwao ukifika, kuna ile azana inalia kama kuwaita sasa wakusanyike. Yani kama tuseme kule kwa kanisa Katoliki unasikia kikengele njui njui njui. Sasa ndio kuna namna ambao kuna ile azana wanaita kama kuita sasa. Huyo mama akasema kwamba kila inapolia hiyo azana, kuna namna ambayo watu wanatiwa unajisi. Kuna namna ambayo watu wanatiwa unajisi kwa sababu wanavyoita vile ni mapepo kama yanafunguliwa. Na mimi kabla ya kupata hayo maono nilikuwa ninajiuliza, jamani, mbona, kwa sababu mimi nilishashuhudia kwamba ninakaa mazingira ambayo nimezungukwa na Waislamu na hapa karibu, hapa nyumbani mwangu karibu kuna msikiti kabisa hapa. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea wanahubiri, sijui wanaitana, sijui maazana manini, mimi ninasikia, nipo karibu na msikiti. Ni hatua chache tu napiga hapo, msikiti uko karibu. Kwa hiyo kila kinachoendelea ninasikia. Kwa hiyo unakuta kile inapofika hii azana, unakuta kuna kipindi nilikuwa kama siombi unashangaa, na kuna ofisi ya walinzi kwa sababu nipo mazingira ya shuleni. Kwa hiyo unakuta kuna ofisi ya walinzi pale, kuna mambwa mbwa. Kwa hiyo unakuta na nilipata kufahamu kwamba mbwa wana macho ya kuona wachawi, mapepo hivyo. Kwa hiyo unakuta nikawa na connect yale matukio kwamba nini kinaendelea. Kile inapolia hii azana unasikia mbwa anaanza kubweka kwako. Yaani ile kuagasia vufu vufu vufu, yani kama ile kama sijui wameona kitu cha ajabu, wanabweka. Nikawa nasema hiki ni kitu gani? Lakini sasa baadaye nikawa napata maarifa ambayo ni Roho Mtakatifu akawa ananishuhudia kwamba kila inapolia hiyo azana, kabla kusikia ya maono nikawa naambia kwamba yani kama omba, kemea, kemea, teketeza. Na kweli nikianza kuomba Unakuta haya mambo ya ali, yani kama kuna amani fulani vile inatawala. Kwa hiyo inapofanyika hii mambo ya azana, kuna mapepo yanatoka kama yanakuja pale kuwahudumia sijui au ni Waislamu kuwahudumia katika ibada zao. Kwa hiyo unakuta wale mambo wanakuwa wanaona wachawi wanaonekana. Ni mida unakuta saa nyingine kama ni saa 6 ndio mida ya wachawi nao kuja kupita pita. Kwa hiyo unakuta wale mambo wakiona vile wanalia kwa mkupuo, afu unakuta wananyamaza hivyo. Lakini sasa unakuta nikawa nashuhudia baada ya kupata haya maono kwamba inapoita hiyo azana, upo karibu na msikiti, unasikia sehemu yoyote, kwa sababu adui anatumia milango mitano ya fahamu. Umeacha kusikiliza nyimbo za kidunia, muziki ya kidunia, secular music, lakini kumbuka hii azana wanavyosema inapenya masikioni, unasikia. Kwa hiyo ni mlango ambao adui anatumia. Utasikia kuna namna ambao watakutia unajisi. Kwa hiyo ili kuepukana na hivyo vitu, ita damu ya Yesu. Nilikuwa naambiwa ita damu ya Yesu, jitakase, kwamba naitia damu ya Yesu, takasa eneo zima, funika eneo zima kwa damu ya Yesu, funika hapo ulipo, jifunike na wewe, na utaona ndugu yangu utakuja kuniambia mimi tangu nimeanza kufanya hivyo, ikianza tu hiyo ninaita damu ya Yesu mahali hapa, ninafunika hii eneo zima kwa damu ya Yesu, ninajifunika najitakasa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku wale mambo wasikii wanalia, yaani unasikia kimya, na hiyo nani zao zinaendelezwa, zana zao zinaendelea. Kwa hiyo hatuoni kwa macho ya nyama, lakini Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba hiki kitu kinatendeka. Damu ya Yesu kweli inashuka, inatakasa, inapigania, inanena mema, inasafisha, inatakasa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa sababu kazi ya mapepo ni kutetea wewe unajisi, kukufanya, kukuzuru, namna yote kukuchafua chafua. Kwa kama yanaalikwa mapepo hapa yanapopita, kama wewe upo mahali hapo, kuna namna ambayo yatakunajisi, kwa namna yoyote, kwa kile unachokisikia, yamkini watanuiza, sisi hatujui, lakini Bwana anataka uitie damu ya Yesu inaposikika hiyo azana. Hapo nilikuwa nazungumzia mambo ya kutia unajisi. Yaani kuna vitu ambavyo vimetuzunguka vingi ambapo vinakutia unajisi. Tunajua unapokuwa msengenyaji unatia unajisi, lakini kuna vitu ambavyo vingine kama nilivyosema vipo vingi ambavyo kwenye Biblia havijaandikwa. Sasa hayo ni mafunuo Bwana anakuletea, Roho Mtakatifu akushuhudie. Kwa hiyo fanya hivyo. Haleluya. Ningependa nigusie kitu kingine. Kitu kingine. Nilipokea maono, mara kwanza niliona miguu yangu niliwahi kusema kwamba kipindi cha mkesha nilionaga mikono yangu ina matango tango. Yani pale mikono imenajisika. Nikawa najiuliza ni mlango gani, nikaomba nikatakasa, lakini nikashuhudia kwamba damu ya Yesu ndio inayotakasa hivyo. Unavyoona kwenye hiyo hali Bwana atakuonyesha. Sasa mbaya zaidi hauna macho, huoni. Yaani umenajisika lakini hujui kama umenajisika, lakini hapo itakao kusaidia wewe ni maombi ya kujihami. Haleluya. Yaani wewe ita damu ya Yesu, takasa mikono yako, takasa miguu. Yaani kila kiungo kitakasike, usikose kuita damu ya Yesu. Takasa macho yako ya rohoni, yale ambayo yanakusaidia kuona, takasa. Kila kitu chako unachokijua kwamba kinahusiana na mambo ya wokovu, kinakuunganisha na Mungu, takasa kwa damu ya Yesu. Hiyo ndio itakao kusaidia. Hakuna damu nyingine, hakuna kitu kingine. Hiyo tu. Na mimi ndo nikashuhudiwa kabisa, nilivyoona kwamba naona ile damu ya mwana-kondoo, sema wengi hawana ufahamu, nikaleta hapa, lakini naamini sasa hivi watu wengi katika hiyo sekta wanaita damu ya Yesu iwatakase. Kwa nilipokea maonyo miguu yangu, niliona sasa miguu yangu safari hii, miguu yangu ina matango tango, afu na ile kama unajua mtu ugue mapunye afu yapone, kuna ule weusi unabaki. Sasa nikaona miguu yote miwili. Kuna mtu tu akaniambia, mbona miguu yako iko hivyo? Yaani mimi nilikuwa natembea kama sijafu, huyo mtu ambaye yuko pembeni yangu akaniambia, wewe mbona miguu yako iko hivyo? Nilivyochungulia nikajiona kweli miguu yangu, unajua kama ile kipindi cha upepo, miguu inakuwa inapauka afu hujapaka mafuta, alafu kama yani haidondokewe na maji maji hivi, utaona kuna namna fulani hivi imekauka, yani miguu michafu michafu kama mtu ina vumbi si vumbi, alafu ina ile kama nilivyosema mashilingi yamefanyaje, yani yamepona lakini yameacha maalama. Niliangalia hivi, yani ilikuwa inatia kinyaa. Nikawa nasema hii miguu yangu imepata nini? Sasa ile ndoto nilivyoshtuka hayo maono niliposhtuka nikajitakasa kwa damu ya Yesu, lakini nikawa nasema hapa mpaka nimetiwa unajisi kuna chanzo, haiwezekani mpaka miguu yangu hiyo kwa sampuli, haiwezekani, kuna mlango nimefungulia. Ndipo nikaona miguu yangu imekaa hivi kwa sababu inasema ni mizuri kama nini miguu ya mtu ipelekayo injili. Kwenye miguu ndipo inakusaidia upeleke injili. Miguu ndio inakusaidia utoke uende sehemu nyingine, kama utoke uende kwenye maombi, utoke uende nyumbani mwa Bwana, utoke uende, utawezaje kukusanyika na watu kama miguu yako imeshaitiwa utango tango?
Miguu yako imewekwa ina mapooza, miguu yako hivyo ina madonda donda, miguu yako sijui ikoje, umebadilishiwa miguu, utawezaje? Yaani miguu sio yako. Unashangaa unataka kwenda sehemu za kufanikiwa lakini uwezi, umekwama huko pale pale. Unashangaa unataka kuhubiri injili, kuandaa masomo, na saa nyingine unakuta ninachelewa hapa ni kwa sababu ya miguu ina matango tango, imeshatiwa unajisi. Ninachelewa kuleta jumbe kwa sababu Bwana anavyotaka ulete wakati huu, ulete wakati huu. Kwa hiyo unapochelewa yamkini miguu imeshanajisika huko, inakuzuia, inakuwa kwamba ni kwazo, ni ukuta umewekewa kwamba usifikishe ule ujumbe kwa wakati, kwa sababu Bwana anavyokuambia upeleke kwa wakati huu, kuna roho pale inahitajika iokolewe. Sasa unapochelewa ile roho itapata madhara, na wewe huku miguu yako kama hujui kama imetiwa unajisi au iko kwenye hali mbaya au imebadilishiwa, utajiona uko sawa. Na ndio maana kuna umuhimu wa macho yako kufunguliwa, ndugu yangu, kuna umuhimu wa kuona vitu vya rohoni. Usipoweza kuona utakuwa katika hali mbaya. Haleluya. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kila kinachoendelea ananionyesha. Haleluya. Kwa hiyo nikaitakasa, lakini Bwana akaja akanionyesha mlango ni upi. Haleluya watu wa Mungu. Nikaja nikaonyeshwa mlango ni upi. Nikapokea maono, nipo maeneo ya kanisani. Hayo maeneo kuna viatu vyangu fulani vinapenda kuvua, ninaweka huko chini ya viti. Sasa akaja mama, unajua hivi viatu vya special hivi ambavyo vinakujaga vingi vingi, vinakuwa vinafanana. Akaja mama ananiletea viatu. Mimi vyangu naviona kabisa nilipoweka pale. Nilipoweka pale chini ya viti naviona vile pale. Nimekaa karibu navyo huku ukutani, kuna sehemu ambayo ukuta napenda kuegemea karibu na viti hapo mahali ninaposali. Sasa akaja mama ananiambia viatu vyako hivi hapa. Yaani vimefanana vile vile. Lakini mimi nikavitambua sio vya kwangu, nikamwambia mimi hivyo viatu sio vya kwangu. Vya kwangu hivi ndo nimevivua, nimeviweka pale, navijua vya kwangu hivi hapa. Kwa sampuli hiyo. Inamaanisha ningekosa ufahamu, ningechukua vile viatu ningevaa, hapo kuna madhara yangenipata. Hapo kuna namna ya kuondolewa utayari. Haleluya. Viatu vinaashiria utayari wa watu. Watu wengi wameshaibiwa utayari. Watu wengi wameshaibiwa utayari. Unajua, nikapata pia kuongeza maarifa. Nilimshirikisha mtumishi fulani akaniambia kwamba hiyo sehemu naposali huwaga tuna tabia ya kuvua viatu. Ndugu yangu, usipende kuvuavua viatu kila mahali. Usipende kuvuavua viatu kama Roho Mtakatifu hajakwambia. Kwa sababu Musa aliambiwa vua viatu vyako mahali hapa ni patakatifu. Aliambiwa avue. Sasa wewe hujaambiwa, unavuavua tu viatu. Wengi wameshaibiwa utayari wao. Kwa sababu nilipokea maombi ya kuombea watu. Nilikuwa naona viatu vya wengi sana. Mungu akanishuhudia kwamba ninatakiwa niombee utayari wa watu. Watu wengi wameshaibiwa utayari. Hawana ule utayari wa kueneza injili, hawana ule utayari wa kufanya kuishi utakatifu, hawana ule utayari wa kuwashuhudia watu. Wameshaibiwa na wao wanaona wako sawa, wanasema ngoja nisubirie wakati wa Bwana. Kumbe wakati wao umefika, lakini wameibiwa wajui. Shetani atawahubiria kwamba wakati wako hujafika, subiria. Kumbe ushaibiwa utayari, mtu wa Mungu. Ninaona viatu vya watu wengi, hasa vya watoto wa kiume vingi, vya watoto wa kiume vingi naviona pale. Watoto watumishi wengi wa kiume wameshaibiwa utayari lakini hawajui. Mtu anajua, unakuta mwingine moto unawaka wa kufanya kitu lakini hajui afanye nini. Hapo yamkini utayari wako umeshaibiwa. Yaani hujui, upo upo tu. Hujui ufanye, utayari wako umeshaibiwa. Na unaga viatu mara nyingi nikaa nasema kwa nini? Kwa sababu kama ingekuwa ni viatu vyangu ningeonyeshwa vyangu pia moja. Lakini naonyesha viatu tena vya kiume vingi, vilikuwa vyeusi vingi vya watoto wa kiume, kwamba Bwana hapo alikuwa ananigusia niombee. Ninaombea, nitaombea, lakini naleta haya maarifa ili upate kufahamu kwamba ukijisikia hali fulani kwamba hujui ufanye nini. Unajisikia kwenda lakini yani ule msukumo una hujui, tambua hapo utayari wako umeibiwa. Kwa sababu Mungu kama kwa wakati fulani anataka upeleke injili mahali fulani na wewe upeleke, hapo kuna namna ambayo utadaiwa. Lakini chanzo ni nini? Uliibiwa utayari. Sasa unakuta Bwana akanishuhudia kwamba watu wengi wameshaibiwa utayari kwa kuvuavua viatu. Navua viatu na kanyaga. Kwa mfano huyu mtumishi wa Mungu niliongea naye, Mungu ambariki sana, akaniambia kwamba yeye Bwana alimfundisha kwamba kuna wale wanaopitaga na mizani wale, kwamba eti pima uzito alafu unatoa shilingi 100. Unatoa shilingi 100. Sasa unakuta amezunguka amepata tu watu, kwa mfano watu 5 au watu 10. Inamaanisha atakuwa amepata 1000. Sasa hiyo 1000 itamsaidia vipi yeye kumudu? Kwa sababu anatembea umbali mrefu, kuna kunywa maji, kuna kula hapo njiani, kuna kulipa kodi kama amepanga, itamsaidia vipi? Kwa unakuta waga wanatembea na vile vimizani vyao, wanatumiaga na ile mizani yao, wanatembea na vitambaa fulani hivi, wanatambaa kama sio na handkerchief, sio ni nyeupe saa nyingine. Unakuta sasa kila wewe wanajifanya kama kupangusa pangusa vumbi, kumbe wewe utakapoweka unyayo wako na kupima mzani, ukishuka wanapangusa, wakipangusa hapo wameshachukua unyayo wako tayari. Wanaupeleka wapi? Tunajua hizi nyayo zinatumika wapi.
Kama unavyoambiwa kanyaga sijui mafuta ya upako, hizo nyayo zako zinazokanyaga unajua zinapelekwa wapi? Kuna kitu unaibiwa mtu wa Mungu, kuna utayari unaibiwa. Haleluya. Kwa hiyo usipende kuvuavua, Unaingia ingia tu sehemu unavuavua viatu. Kama Roho Mtakatifu anagoma, omba tu, mwambie ule mwenyeji naomba, naomba niweze kuingia na viatu, ingie navyo. Lakini kuvuavua viatu sehemu Roho Mtakatifu hajakwambia wewe unavua, hata nyumbani mwa Bwana. Hii maono ni nyumbani mwa Bwana. Nikawa naambia hawa watu kuna kubadilishwa utayari. Yamkini wewe umeshabadilishwa utayari wako kwa kuvua, kwa sababu ilikuwa ni kuvua viatu. Unabadilishiwa viatu ulivyokuja navyo sivyo, unapewa viatu vya mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta unakwamishwa katika safari ya kueneza Injili, kwa sababu tunaokolewa ili na sisi tuwahubirie wengine waokolewe. Sasa kama wewe umeshaibiwa utayari wako, wakati wako wa kwenda kuwahubiria wengine waokolewe umefika, lakini wewe unasema mimi ninavyohisi, ninavyojisikia Roho Mtakatifu bado. Kumbe ni umeshaibiwa tayari, lakini kwa kukosa maarifa utasema ni Bwana ameniambia nisubirie, kumbe ni wamekusubirisha, wamekusubirisha. Haleluya. Kwa hiyo haya maarifa ukayatumie, mwambie Roho Mtakatifu, yamkini utayari wangu umeibiwa, nilivua viatu sehemu fulani nikaibiwa utayari, Bwana naomba unirejeshe utayari wangu. Mungu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa hiyo nikashuhudia kwamba hutakiwi kuvuavua viatu, vaa viatu vyako. Na mimi nikasema sitakuja tena kuvuavua maviatu sehemu ambayo Roho Mtakatifu hajaniambia. Kwa sababu kama sehemu amekwambia, kama nilivyoshuhudia, umeambiwa uvue viatu, vua. Lakini kama ukiambiwa usivue, sisi tunaongozwa na Roho. Na ndio maana kila kitu unatakiwa uongozwe na Roho. Hata kama leo anakuambia vua viatu, ndugu yangu, Bwana anasemaje? Bwana anakuambia usivue, usivue. Hata kama ikikulazimu usiingie sehemu, usiingie. Haleluya. Kwa sababu ukifanya hivyo kinyume na sauti ya Roho Mtakatifu, kuna vitu watakuibia. Kuna vitu watakuibia. Shetani anafanya kazi kila mahali. Kwa hiyo wewe una tabia ya kupima pima miguu katika hii mizani, kupima, unavuavua viatu vyako, kwa sababu anasema ukiingia na viatu uzito utaongezeka. Na ni kweli uzito unaongezeka, lakini utafanyaje? Utaingia. Sasa kuna ulazima wa kupima uzito wowote? Kuna ulazima wa kupima uzito. Uzito wako anaujua Bwana, ndio anakukalkuletia kalori zako hizi zimezidi, acha punguza kula. Sasa kupima pima uzito mtaani, wao wanatembea na vitambaa vyao wanafuta ule unyayo. Ni kama wale wanaopenda kukaa vijiweni. Mnakaa hapo, ile footprint zako zinaenda zinachukuliwa zinapelekwa kwa Kalumanzira huko. Anafanya ya kufanya. Unasema tangu nimekaa katika kijiwe nilivyotoka tu. Nimejiona kama si mtu wa kawaida. Ni kweli kwa sababu alishaiba. Wameiba nyayo zako, wanaiba nyayo kwa sampuli nyingi. Kwa hiyo miguu yetu ni kuna namna ambayo tunatakiwa tuwe waangalifu. Usipende kuvua viatu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingine, ni maarifa mengine Bwana amekusudia nije niwaletee hapa mpate kuelewa. Tuendelee. Neno la Bwana linasema Neno la Bwana linasema katika Yeremia 22 linasema kwamba katika mstari wa 8 kwamba na mataifa mengi watapita karibu na mji huu, nao watasema kila mtu na jirani yake, nini maana yake Bwana kuutenda hivi mji huu mkubwa? Kwa sababu Bwana atakapoachilia, atakapowainua watu waje wawatese, yani hata wale maadui zako wale ambao ndo tunawaita sisi watesi wetu, wachai, mafrimasoni, mapepo fema ya kibinadamu, yatakuja, itakuwa ni mlango Bwana ameachia kibali waingie, kwa sababu Bwana ana uwezo wa kuwazuia wasikuzuru na ana uwezo wa kuwaachia wakuzuru kama ufati sawa sawa na maagizo yake. Kwa hiyo Bwana ataachilia tu kwa sababu umekosea, umekataa kufuata maagizo yake, atawaachia. Watakapoingia humo watalipindua hilo kanisa, machafuko yatatokea. Mara kwanza watu walikuwa wanaona kanisa linaenda katika hali ya utakatifu na wakatamani hata wa mataifa ambao watu hawajaokoka, watu ambao wapita njia wengine wanasikia mahubiri ya pale, wanasikia habari za pale, kwa sababu habari zinaenea. Kanisa linafanyaje huduma, watu wanasikia, wanaozunguka eneo lile wanasikia, na linapotokea machafuko watasikia. Sasa watu watajiuliza, ili kanisa mara kwanza lilikuwa linaenda katika mfumo mzuri, watu tunasikia tu habari nzuri, lakini sasa hivi wanashangaa, wataanza kushangaa, mbona tunasikia habari hizi kwamba humu ndani kuna uzinzi, kuna usengenyaji, kuna mafarakano, kuna chuki, watu wenyewe kwa wenyewe humu ndani hawaongei. Hili ni kanisa gani? Watashangaa. Kwa sababu gani? Bwana ameachia hao watesi waingie humu walipindue kanisa. Watu watasikia tu habari, lile kanisa ni la kuwa nalo makini. Habari mbaya zinaenea sana. Tena zinaanza kuenea pale pale kanisa lilipo. Ili shetani apate kibali vizuri azidi kulichafua. Na wale mataifa na vile hawajaokoka wakisikia wataeneza, watasema kuna makanisa wanajiita ni makanisa kitakatifu, makanisa ya Kipentekoste, lakini hayo makanisa bora hata uende sehemu zingine. Hapo unakuta ipo katika stage ambayo ni stage mbaya. Sasa tusifike huko, ungali neema ipo ya kurudi na kukaa sawa. Kabla Bwana hajashangaza, hajaachilia kibali au mbwa mwitu kuingia na kufanya uharibifu wa hali ya juu, kwa sababu uharibifu mpaka Bwana anaonya uharibifu ushaingia.
Anaonya uharibifu unaingia. Sasa madhara yanakuwa hajakolea. Yakikolea mtu wa Mungu, hao mataifa watashangaa. Ndio unashangaa unasema mbona huyu anawaambia watu wakati naniliu viuno katika stage? Mbona wanaambia watu wafanye hivi? Vitu vya ajabu vinaendelea mle. Hapo vitawashangaza mataifa. Watasema bora hata kwenye watu wa dini hawafanyagi haya mambo. Watu watashangaa mataifa. Tena vitawazuia wao kuokoka, kwa sababu watasema kama hao watu ndio wanasema wanamjua Bwana wetu Yesu Kristo, wanafanya mambo haya na watu wa dini haya mambo hawafanyi. Sasa si heri tubaki katika utaifa wetu, si heri tubaki katika dini zetu, si heri tubaki tusiokoke, tubaki huku tunapoabudia. Tutawafungia watu hawa mataifa neema ya wokovu. Ila chanzo ni nani? Ni sisi ambao hatutaki kwenda katika misingi ambayo Mungu ameiweka. Neno mstari wa 9 unasema ndipo watakapojibu ni kwa sababu waliacha agano la Bwana Mungu wao wakaabudu miungu mingine na kuitumikia. Chanzo cha haya yote ni kuabudu miungu mingine. Wewe mchungaji umeingia agano na Mungu wa kweli aliye hai, huduma ikawa inaenda vizuri, unaambiwa hichi unatii, unaletewa manabii hao unatii, unafichuliwa hivi hapa kuna uovu inabidi ulifanyie kazi unatii. Lakini kama unavyosema pesa, unajua pesa ndio chanzo cha maovu mengi sana. Pesa inapoanza kutawala moyoni, unaacha tena, unaacha kumwabudu yule Mungu wa kweli, unamgeukia pesa. Pesa inakuwa Mungu wako. Unakuwa tena kiburi, yule Mungu wa kweli hutii, vile vitu unavyoambiwa hutii, uharibifu unazidi. Hapo unakuwa umemwacha Mungu wa kweli aliye hai, umemgeukia Mungu pesa, umegeukia miungu mingine. Kuna vitu ambavyo unaviabudu, unakuwa ni mzinzi. Ulimwengu wa roho Mungu anakuona ni mzinzi. Haleluya. Sasa kabla ya kufika hiyo hatua ya uharibifu, yamkini umeshafika kwenye hii hatua, Mungu anakuita utubu. Tubu, tubia. Unajiona, unajua mtu saa nyingine vitu vingine unakuwa unajikagua, unajiona, unajiona kabisa kwamba mbona mwanzoni nilikuwa hivi? Mbona mwanzoni huduma yangu ilikuwa hivi? Sasa hivi mbona huduma imefikia mahali hapa? Yaani kuna vitu ambavyo unajiuliza tu. Kuna akili tumepewa unajiuliza. Kwa hiyo ukishaona hiyo hali, ingia magotini, jinyenyekeze. Vile vitu na Bwana atakurudisha kule yale yote ambayo umeacha kuyatii, atakwambia ili toba yako ikubaliki, anza kufuatiza yale yote ambayo nimekwambia. Kwa sababu neno la Bwana haliji bure. Amekuletea maonyo haya, hayaji bure. Ametumia sauti ya Bwana ni ya gharama sana, mpaka unasikia Bwana anasema anaongea. Ni sauti ya kuiheshimu. Bwana aongeongee hivyo, lakini ukisikia anaongea, ukisikia anakuletea ujumbe kupitia nabii fulani, ukisikia anakuletea ujumbe kupitia maonyo, anakwambia acha hiki. Sauti ya Bwana, maonyo ya Bwana ni ya thamani sana. Ni ya thamani sana, nakuletea nakupenda. Kwa hiyo atakurudisha kule nyuma. Nilikwambia 1 2 3 yafanyie kazi. Yafanyie kazi ndipo tuweze kwenda sambamba. Nilikwambia acha hiki, acha hiki ndipo tuweze kwenda sambamba. Sio kwamba eti yale usiatie afu ndio uendelee. Utarudishwa kule nyuma. Kama ni Mungu aliye hai ambaye ndo amesema atakurudisha kule. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, atakurudisha kule. Kwanza rekebisha hapa ndipo hiyo toba iendelee. Na kweli utamwona Bwana kwa viwango vikubwa. Lakini yale ambayo amekwambia hujaatilia maanani, hujafanyia kazi, alafu bado unataka Bwana tu ni rehemu. Yaani wewe utakuwa hapo unajitaabisha, bado watu Mungu atazidi kuleta jumbe kwamba endelea kutubu tubu. Unaweza ukajitoa siku moja tu ukafanya toba ya kweli. Siku moja tu ukafanya toba ya kweli, ukaanza kufanyia kazi yale yote ambayo Mungu amekwambia. Na Mungu akapokea kulingana na uzito ya maovu ambayo umeyafanya. Haleluya. Sasa tumshukuru Mungu kwa ujumbe huu na haya mafunuo na maarifa aliyoachilia. Mungu anatupenda sana watu wa Mungu. Tusiwe watu wenye vichwa vigumu, tusiwe watu tusiopenda kuelewa, tusiwe watu tusiopenda kuonyeka, tuwe watu wa kutii, Tuwe watu wa kusimama katika nafasi zetu, tuwe watu wa kujikagua, Tufatize yale ambayo Mungu ameweka tuyafanye, tuwe watu wa kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tusiwe watu wa kunyoshea vidole. Kila mtu achunguze bado kitu gani hajakamilisha mbele za Bwana. Tusiwe watu wa kuangalia wengine mambo, kufuatiza mambo ya wengine, ungale mambo yetu hayajakaa sawa. Wewe unajua unashuka wapi? Unajua unashuka kituo gani? Unajua Unajua lini ambao mauti itakukuta? Unajua kama hujui, kwa nini kujipiga kifua mbele? Anza kunyenyekea, anza kuwa katika ile utakatifu. Bwana anakupenda. Ukitii kweli utamwona Bwana ni mzuri, lakini ukikengeuka utamwona Bwana kwa sura nyingine. Wapo wanaosema Mungu wetu ni Mungu wa rehema, hawezi akawaadhibu watu, hawezi. Hapana, Mungu ukimkasirisha anaadhibu kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo ninaamini ujumbe huu umekugusa mtu wa Mungu. Share kwa watu wengine wakapate kuokolewa. Yamkini kuna nafsi moja itaokolewa. Mungu anathamini hata nafsi moja ikaokolewa. Haleluya. Sikio lako na lipate kusikia haya na kuyafanyia kazi. Damu ya Yesu iwafunike, muwe na siku njema.